Jina langu ni Mathias Momanyi, mwanahabari, mwandishi na mtayarishaji wa vipindi nchini Kenya. Mie naona fahari kukua Tanzania, manake Tanzania ni nyumbani. Naita Tanzania tumbo la Mswahili siku zote. Likichafuka tu kinachotoka ni kibaya, lakini kwa sasa nakubali bila tafadhali wala kibali. Vijana Tanzania, assalamu alaikum. Hivi kwamba hiki kilicho cha fahari kinachokimbiliwa na wageni, tukatoka kaskazini, wengine kusini, wengine mashariki na magharibi, wakaja kukitetea huku na kukitafuta. Mbona mjakionea fahari mkajituma kama ni content, mkaiandaa kwa lugha ya Kiswahili fasaha na mkapata ufuasi? Hivi kwamba ukiandaa kama ni matini, ukiandaa kichekesho chako, mbona usitumie Kiswahili kuwa fahari yako, na hivyo basi ukapata wafuasi? Kama ni Wakenya wapo wanafuatilia na wanakipenda Kiswahili ambacho kwa kweli ni fasaha. Hivi kwamba mbona mvunje miko na kunga za Kiswahili kwa kutaka ufuasi? Kinachonishangaza kwa sasa ni kuwa Tanzania ya zamani si Tanzania leo. Tumevifunika sana visima vya zamani. Mswahili anakuambia visima vya zamani katu wala abadan katani havifunikwi. Hivi sasa mmefunika visima vya zamani kwa jinsi gani? Kwanza kabisa mmekataa kuweza kuandaa mitandao ama kongoo zenye usafi wa lugha. Kongoo hizi badala yake zimeanza kuandaliwa na maprofesa na madaktari na baadhi ya wasomi ambao kwa sasa wanaenda na wakati na huenda wakapita kama wingu. Wingu la kupita linapopita, basi kinachosalia ni masazo tu. Masazo haya sitaki niwaite vijana masazo, bali ni kizazi cha sasa ambacho kinafaa kuendeleza kule walikoachia wazee. Wapo wazee watangulizi wetu, waandishi kama vile Faraji Katalambula, tunao mzee wetu Chigunge, tunaye mzee wetu marehemu Rashid Kawawa, tunao akina Oscar Kambona, tunao marehemu Sheikh Shaban bin Robert, kunaye Hayati Mgulu, kunaye mzee wetu mwandishi wa tamthilia Mashetani Ibrahim Hussein, kunaye mlezi wetu wa tungo na maandishi ya Kiswahili Euphrase Kezilahabi. Hivi kwamba hawa wote mimi kutoka Kenya na watambua, si kwamba wamezaliwa Kenya katu, ni kwa sababu mimi ni msomaji wa kazi zao za fasihi na baadhi ya michango yao. Lakini katika mitandao mingi Tanzania tumepotea. Naomba mrejee nyumbani. Rejea nyumbani, chambilecho kazi moja iliyoandikwa na Profesa Adam Shafi. Narudi nyumbani. Rejea nyumbani, mkajua nyumbani si nyumbani ulikozaliwa na mama yako mzazi au baba yako. Rejea nyumbani kwa misingi kwamba mwacha mila ni mtumwa. Mnakimbilia Kiingereza kwa kasi sana, mna njaa na Kiingereza. Njaa hii iasi, ikatae. Njaa ya sasa na njaa ya zamani ambayo mnafaa kuwa nayo ni njaa ya kukipenda Kiswahili, njaa ya kuboresha walikoachia walezi wetu watungo wa kwanza na waandishi wa kwanza wa Kiswahili, ili tunapokwenda na wakati tunakuwa na ile imani kwamba Tanzania haijapoteza dira yake kwa sababu ya watu kukimbilia Kiswahili ama kutaka kuchekesha kwa kuvunja miko ya Kiswahili. Tuzilinde kama ni arudhi za mashairi, arudhi hizi tuzitunze. Kina Jinga Erevu wapo, yupo mwanadamu mmoja namjua sana, anaitwa Doto Rangimoto, mwandishi mzuri sana wa maandishi ya mashairi. Hivi kwamba mbona mjaweka nguvu sana kukuza Kiswahili mitandaoni, badala yake mnachekesha tu. Kijana Mtanzania anajua kwamba nikichekesha jamaa atanipenda. Utapendwa tu, ili mradi unajua unachokizungumza, unawasilisha nini katika maandishi kwenye mitandao. Nazungumza na vijana, shika sikio lako kwa makini. Ndewe katu haiwezi kuugua kwa sikio lenyewe kutosikiliza. Na hivi basi, mnapopokea hoja yangu itumie kama chanzo cha kuinuka kule mlikokuwa mmeinama. Inuka na mwende kwa kasi, kiteke Kiswahili nyara na kiwe chombo chenu cha kuuza na kubidhaisha kwa bei ghali. Bidhaisha Kiswahili kwa bei ghali. Fanya wengi wa waamini kuwa Watanzania hawapotezi dira kwa kumfuata mzungu. Ada ya mja unena muungwana ni kitendo. Tenda. Andikia vijana wanaofuata. Baada ya nyie Gen Z kuna Gen Alpha, au wanaotoka chini watafuata nini?
Iwapo nyinyi mmekataa kufuata yale mazuri na vile visima vya zamani ambavyo ni vizuri vinafaa kuwa ndivyo visima vya maji ya kutekwa, mmevisahau na mkaviasi. Hao watakaozaliwa watafuata nini? Watateka wapi maji? Manake nyinyi tayari mshachafua. Msiwe kama yule ndege ambaye siku zote anachafua maji. Ndege yule anaitwa lipyoto. Lipyoto akichafua maji watu hawanywi. Lipyoto akichafua maji watu hawaogi. Vijana, rejea nyumbani. Tanzania ni nyumbani. Tanzania naikubali. Tanzania nimeoa huku, mke wangu ametoka huku. Mimi nimejituma kukipenda Kiswahili kwa sababu ni lugha yetu, lugha pendwa, lugha ambao Wachina wanatoka kule na wanakuja kuikimbilia hapa Tanzania kuitafuta, lugha ambayo Waingereza wanaijia Tanzania kuitafuta. Mbona tunaandikia mate wakati wino upo? Vijana wangu Tanzania, mbona tunaandikia mate wakati wino upo? Hizi taarifa ziwafikie na kwa wema wangu zifike mkijua kwamba mimi ni jirani yenu, ndugu yenu, mwanahabari, mjenzi wa lugha na mpambanaji hodari na mahiri, mpambanaji mkweli. Siinui vyuma kuweza kutetea Kiswahili, wala simpigi mtu ngumi akaibuka kwa manundu 7,000 usoni pake kwa kukitetea Kiswahili. Siumizi nafsi yangu kwa sababu ya kukiua Kiswahili, ila nahimiza, penda kilichokufanya mtu ndicho kitu, kisha kikafanya jambo ukapata umbo, kisha ukatunga tungo. Tunga maandishi safi na fasaha ya Kiswahili. Mjulishe jirani yako kuwa huyu Mkenya halalami wala apigi mtu vita.